Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina wa qudwatina wa ustadhina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ittaba bi sunnatihi ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi, biqawlihi subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kigezo chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah. Hayo ni kwa kauli yake Allah aliposema, enyi mlioamini, muogopeni yeye, muogopeni Allah Na muwe ni wenye kusema kauli nzuri. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba utujalie miongoni mwa wacha Mungu. Watukufu wa Kiislamu, katika hadhara kama hii iliyofanyika kwenye kisiwa kama hichi kilichozungukwa na jambo kubwa linalotoka kwa Allah, unaemewa kutoa anwani ya khutba, lakini iwe tu anwani yetu ya leo, hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa changamoto kwamba nionesheni sasa wale wasiokuwa Allah wameumba nini. Falsafa kubwa katika hutuba hii ya Kiislamu ni kuizungumzia hii bahari ambalo ni jambo kubwa sana. Watukufu wa Kiislamu, tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha katika kisiwa hichi leo tukiwa wazima, tena katufikisha hapa tukiwa pamoja na kiongozi wetu na viongozi wetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kwa ziara hizi ambazo zinafika maeneo haya iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu na kuwakinga na kila shari. Katika jambo kubwa ambalo tunapatwa tulitafakari ni kukumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bahari. Hii ni kwa sababu katika surati Nahl Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza bahari na kwa wale ambayo tunafaidika nayo kupitia katika bahari. Na katika haya, katika hotuba yetu ya leo itakuwa na mambo yafuatayo. Kwanza, tujue kwa maana kwamba bahari ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo huo tujue kwamba bahari ni alama kubwa sana ya kuwepo kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatu, lazima tuelewe kwamba bahari ni askari wa Mwenyezi Mungu. Mwenye kuisoma Qur'an kwa mazingatio ataziona aya nyingi sana zimekuja kutaja neno bahari kwa uwazi kabisa. Lakini kwa sababu ya hutuba hii, naomba niende moja kwa moja katika kauli ya Mwenyezi Mungu ambapo ametueleza moja miongoni mwa alama za kuwa bahari ni neema miongoni mwa neema zake. Baada ya kutuelezea mambo mengi aliyoeleza katika surati Nahl, alipokuja akaelezea wanyama, mambo ya vilimo, sasa moja kwa moja likaelekewa pato la bahari, ili tujue kwa maana kwamba tuna sehemu kubwa sana ya maendeleo katika nchi yetu kwa sababu ya hii bahari. Sio kitu kidogo. Tumsikilize Mwenyezi Mungu anapotuzindua katika neema hii. Anasema Mwenyezi Mungu, wasakhara al-bahra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutishieni hii bahari hali ya kuwa inakutumikieni nyinyi. Kwa nini akafanya hivyo? Mwenyezi Mungu amefanya hivyo ili kwanza tupate kuneemeka na bahari katika suala zima la chakula. Litakulu minhu lahman tariya, ili tuweze kupata kutokana na hiyo bahari nyama iliyo laini. Ni hao samaki ambao wanavuliwa baharini kwa tofauti za majina yake, lakini tujue kwa maana kwamba moja miongoni mwa neema za bahari ni kupata kitoweo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema litakulu minhu lahman tariya watastakhriju, na ili mtoe minhu, kutoka na hiyo bahari, hilyatan talbasunaha, ili muweze kutoa mpate mavazi, mapambo ambayo kwayo mnayavaa. Lakini jambo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu atukumbusha, Na sote tunapita ndani ya bahari usiku na mchana. Watara alfulka fihi mawakhira, lakini utaona kwamba utazikuta meli zinakata mikondo. Mawakhira, makhara safina, ni pale meli inapopita ikapasua pasua. Kwa vile watara alfulka mawakhira fihi, utazikutia meli na marekebu nyingine nyingine zinakata mikondo ndani ya bahari. Kwa nini zinakata mikondo? Kwa nini zinapita baharini? Walitabtaghu min fadli, ili kuweza kwenda kutafuta hizo riziki. Alfadlu huna bimaana rizq, fadhila hapa zina maana ya riziki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akamalizia kwa kusema wala'allakum tashkurun, na ili mpate kushukuru. Watukufu wa Kiislamu, kwa nadharia ya nje unaweza ukasema ni maneno ya kawaida, lakini kwa mazingatio ya ndani ni jambo kubwa ambalo ni la muujiza kutoka kwa Allah. Katika jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wameweza kuliangalia hilo. Siku ya kwanza tunakuja kufanya ziara huku walipochukua mratib Sheikh Said Ahmed, alikuwa anatukumbusha, anatuambia angalieni vyombo vilivyokuwa vingi sasa, wakati hapo awali havikuwa hivyo. Lakini kama anatupigia mifano, angalieni namna watu wanavyopata kitoweo chao. Kutokana na hilo ikawa tunamfikiria sana Mwenyezi Mungu wakati tunakuja huku. Kwa vile Mwenyezi Mungu aliposema wala'allakum tashkurun, lazima kwa mtazamo wa ndani tujue kwamba bahari hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa mantiki hiyo na kwa mwongozo huo, kwa jitihada za watu ambazo wamezionyesha katika kisiwa cha Fundo, ni wazi kwamba wako tayari kuweza kulitoa pato la samaki ili kuweza kuchangia maendeleo ya nchi. Ni wajibu na ni vizuri na ndivyo ilivyo kwa viongozi kuweza kuangalia maradufu zaidi ili moja kwa moja tuweze kuneemeka na pato hili la samaki, kwani kufanya hivyo ni ibada. Mtu anapotoka anakwenda katika kazi ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amepita, kijana mbio anakwenda kazini, amekaa na masahaba. Masahaba wakashangaa sana yule kijana anakwenda mbio, anaharakia. Wakasema lau kana hadha fi sabilillah, ingelikuwa kijana yule angekwenda katika fi sabilillah ingekuwa bora zaidi kuliko kwenda kufanya kazi. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni bingwa wa dini, ni bingwa wa maisha, ni mwanasayansi mkubwa, akamwambia la takulu hadha, msisemeni haya. Kijana yule ambaye mnamuona anatoka anaharakia kwenda mbio ni sawasawa na mtu kuona katoka alfajiri anakwenda kutafuta boti yake ende zake akavue samaki. Huyu kuna sura mbili. Kuna sura amekwenda kulitoa pato la taifa ambalo ni la samaki ambalo limo baharini, lakini pili, huyu amekwenda kufanya ibada kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, laiti kijana yule ingalikuwa mnajua kama anakokwenda anakwenda kwa ajili ya kuwafanyia wema wazee wake, anakwenda kufanya kazi ili awasaidie wazee wake, basi fahuwa fi sabilillah. Lakini kijana yule mnayemuona anakwenda mbio, enyi masahaba zangu, kama kutoka kwake ni kwa ajili ya kushughulikia watoto wake, fahuwa fi sabilillah. Bali kijana yule mliyemuona kama ametoka ili kwa makusudi iwe apunguze ombaomba, fahuwa fi sabilillah. Masahaba, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, kwa sababu ya maelezo ya profesa, kwa sababu ya maelezo ya bingwa wa dini, kwa sababu ya maelezo ya bingwa wa maisha, walipata elimu na hapo sasa wakafahamu kwamba kumbe suala zima la kazi ni ibada. Kutokana na kipengele hichi katika suala la dini tunasema kwamba watu wanapotoka nyumbani wakenda baharini ni bora zaidi kuliko akakaa kwenye vigenge ikabidi sasa ni kusengenya na kuweza kufikiria mambo mengine ambayo ni mabaya. Tukifanya hivyo itakuwa sisi tushaitumia neema Mwenyezi Mungu aliyotupa ya bahari, na kwa asilimia kubwa sana itakuwa tayari tumeshawafaidisha wengine.
Na hili ni jambo ambalo kwa kweli dini inaliangalia kwa kuwalipa watu thawabu. Isitoshe katika mlolongo huo huo, kwa maana kwamba kazi ni ibada. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala masjida, alipoingia msikitini, wa wajada shaban, akamkuta mtu mule kijana jalisan, amekaa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, saalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamuuliza, man alladhi yut'imuk, mbona kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe kuona humu msikitini tu? Ieleweke kwamba si kwa maana kwamba eti tupunguze kasi ya ibada, lakini tunatoa nadharia ya Uislamu ili kwa makusudi ibaki ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzigo wa kuni anaojibebesha mtu kwa ajili ya kutafuta riziki, basi ni bora kuliko kukaa barabarani akasema leo na kwenda kutafuta cha kuomba. Haina maana kwamba kuomba vile vile ni dhambi, lakini Mtume alikuwa anataka tupe risala muhimu ya kwamba tuchukue asbab. Akamwambia, inna akhaka abadu mink, wewe nani anayekulisha? Akasema, inna akhi yut'imuni, na kakaangu mimi huyo ndiye ananifanyia kila kitu. Faqala lahu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, inna akhaka abadu minka, kaka yako atakuwa na mwabudu Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wewe. Vijana wenzangu, tukiwa tumezungukwa na bahari, tuitumieni neema hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kusaidia wazee wetu. Vijana wenzangu, tuitumieni fursa hii ya bahari ili tuweze kujiwezesha hata kufanya mambo mema. Utakapovua samaki, ukipata samaki wengi watafaidika wazazi, na ndipo hapo zinapopatikana marekebu hizi zikaegesha kwenye bandari ya Wete, na mwisho wa siku wakaja watu kutoka maeneo tofauti wakanunua samaki. Alisema mwenye kusema, unapokutana na mvuvi ukapatana naye, hebu tuangalieni humu kwenye bahari, yeye amepata vipi hawa samaki? Haina maana kwamba eti ni kipengele cha kusema kuanzia leo hakuna kupatana kwenye samaki, nikisema 100,000 ni 100,000, lakini tujue kwa maana kwamba wanachukua, wanafanya jitihada kubwa katika kukipata au kulitoa pato hili ambalo ni kubwa, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha kwalo. Watukufu wa Kiislamu, mnasaba huo ijtimaa ambayo inafanyika hapa itakuwa ni kuelekea huko huko kujua kwa maana kwamba bahari ni askari katika askari wa Allah. Kila tukiwa karibu na bahari tuwe ni karibu na Allah. Kila tukiwa karibu na bahari tupigane vita alfasad ambayo hufanyika katika bahari. Dhahara alfasadu fil barri wal bahari, unaenea uchafu katika nchi kavu na baharini. Mimi natoa wito watu wasizichezee fukwe kwa kumwasi Allah, watu wasikaribie fukwe kwa kujikaribisha na Allah. Wallahi, bahari ingalikuwa tunajua siri yake katika kukaribisha wewe na Allah, ingalikuwa kila siku mtu akifika pale baharini kwanza anamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyedhihirisha ufalme wake katika bahari na kumwambia, ya Rabbi, uliyetandaza hii bahari, uliyeumba mbingu pasina nguzo, hushindwi ya Rabbal Alamin kunitatulia mambo yangu. Hajafanya ushirikina, amekiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa kumalizia hotuba hii, kwa sababu tu kando kando na bahari na tuna fursa kubwa ya kuweza kutunza mazingira yetu. Sisi tuko kwenye kisiwa, kila tukitunza mazingira yetu ndio tutaweza kupata usalama wetu, na kila tukiharibu mazingira ndivyo huko huko tutakwenda kujihatarishia maisha yetu. Kutunza miti na kuweza kuilinda, wataalamu hutuambia kwamba namna tunavyoitumia ardhi ndio ambavyo tunakuwa tunapunguza na nkusuha min atrafiha, inapungua pungua ardhi hii na tayari maji yanapanda juu. Lakini hata mambo ya kujisaidia kiholela na utupaji wa taka, ambapo hata tafiti za kimataifa zimeonyeshwa kwamba asilimia kubwa sana za taka za plastiki zinatumika baharini. Yote hayo ni moja miongoni mwa uchafuzi wa mazingira. Kwa siku ya leo na kwa mnasaba huu tuseme kwa maana kwamba tumezinduana juu ya neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Ibadallah, fallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wasakhara lakum albahra litajri alfulku fihi biamrihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat istaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi biqawlihi azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kigezo chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kutekeleza amri za Allah. Tusiache moja miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu katika kuitumia bahari, na tukijiangalia kwa maana kwamba ukiachana na visiwa vidogo vidogo, sisi Zanzibar tumezungukwa kwamba ni visiwa. Tuna haja kubwa sana ya kurejea katika miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alimu auladakum sibaha, msiache kuwafundisha watoto wenu kuogelea. Mimi hapa nishapofika tena kujifundisha kuogelea siwezi tena, utaniacha baharini tu. Lakini tuna fursa kubwa sana watoto wetu kuwafundisha kuogelea, si tu katika hali ya kujifurahisha, lakini tuwe na wazamiaji bora, lakini tuwe na madaiva ambao ni wazuri. Suala zima la kujifundisha kuogelea hatuwezi kuliepuka sisi, tumezungukwa na bahari. Tunaweza kupitia watoto wetu ambao hawako katika vikosi, ikitokea tatizo mpaka wende wale vikosi vya uzamiaji, lakini kumbe tulio kando kando ya bahari tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kutengeneza waokoaji na kufanya hivyo watoto hao wakijua kuogelea, wakiweza kumwokoa mwingine, itakuwa tayari tuko pale pale. Man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuiokoa nafsi kuipa uhai sawa sawa itakuwa amewaokoa watu wote. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo tuliangalieni kidini na tusilifanyeni kimazoea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kheri. Mwenyezi Mungu atatupa kheri katika kisiwa chetu hichi. Mwenyezi Mungu atutengezee mustakbali mwema. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio. Mwenyezi Mungu ajalie kheri kwa kuja viongozi wetu, ni sababu ya kuweza kupata maendeleo maradufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu, awape taaluma ya kuogelea, ni sababu ya kuweza kuokoa wengine pale anapoweza kutokea maafa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i al-khulafa'i ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka al-amana al-amana fi nufusina, nas'aluka al-amana al-amana fi baladina, nas'aluka al-amana al-amana fi bahrina wa fi jawina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra fi hadhihi al-jazira. Allahumma barik ahlaha, Allahumma barik li ahli hadhihi al-jazira ya rabbal alamin, وافتح لهم خير يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
Jambo letu hili la ufunguzi wa shughuli yetu hii kuanza na Qur'ani tukufu itakayosomwa na Ustadhi Abubakar Hamad Khamis. Baada ya hapo itatolewa maelezo na Sheikh Jamal Muhammad Abei. Baada ya hapo amiri atawakaribisha wageni inshallah. Ustadhi Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن الله العظيم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo nilikuwa Qur'ani tukufu iliyosomwa na Ustadhi Abubakari Hamadi Hamisi. Mashallah, Mwenyezi Mungu ampe thamani katika maisha yake ya dunia na akhera kama ilivyokuwa na thamani hii Qur'ani, kwa sababu ukizingatia huyu msomaji ni mlemavu wa macho, ni msiba kwa sisi wenye macho kuwa tunajua nukta zote tunaziona za Qur'ani na hatuisomi. Sio hatuisomi vizuri, hatuisomi. Sasa leo kijana kama huyu amehifadhi Qur'ani, Allah amhifadhi kama alivyohifadhi Qur'ani yake inshallah. Kinachofuatia ni maelezo kwa ufupi ya Qur'ani tuliyosikia ambayo yatatolewa na Sheikh Jamali. Sheikh, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kitabu chake kitukufu namna anapotuthamini hasa sisi Waislamu, ikiwa ni waja wake bora, kwamba tumche kwanza, ili kukaa kwamba kutuita tu kwamba enyi mlioamini, ni ufahari ulioje, utukufu ulioje, kwamba sisi binadamu tu atokezee kiongozi wetu akute kwa jina tu fulani, usikilie, utajiona bora na rehma na furaha. Leo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa kutambua, enyi mlioamini, neema iliyoje. Sasa lalotuita ni jambo ambalo kwamba yeye hana haja chochote kwetu, sisi ndio wenye haja. Mcheni Allah, wala msije mkaondoka duniani ila kwamba ni Waislamu. Kwa hivyo hapa ndo katufundisha Mtume sallam, kila baada ya sala useme ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala dinik, ewe mgeuzaji wa nyoyo na macho, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, ambayo dini ambayo itambua, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yote anataka dini sio kwa Uislamu, basi tutambuliwa na akhira ni mwenye kula hasara. Neema kubwa kwamba tuko katika jahazi iliyokoka. Kwa hivyo vile vile hata tukisema ihdina sirata almustaqim katika sala, tuongoze njia iliyonyooka, tushaongoka, lakini atuzidishie Rabbi ucha Mungu na imani, tuzidi kupata rehma mpaka inshallah tuwe pamoja Mtume sallam, inshallah tuwe hivyo. Pia jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi ili tuwe kitu kimoja, ili tufanikiwe katika riziki zake, katika afya yake, katika yale ambayo tunatarajia kwake, tunayapenda, basi tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuache kubagukana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane, msitengane, msigombane, tuache uhasama. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje kwamba kila siku Alhamis amal za waja Waislamu hupandishwa mbinguni. Sawa. Basi ni kwamba nini? Napenda mimi amali yangu ipandishwe, hali ya nimefunga, ndio kufunga Alhamis, ile faida yake. Kufunga Alhamis, Jumatatu siku aliyozaliwa. Ni kwamba nini? Zinapandishwa ila amal ya mshirikina na watu wenye kuhasimiana, amali zao hazipandi, hawasamehewi. Tuache mambo ya ushirikina. Ushirikina ni sifa sio kwa Muislamu. Sawa, ambao kwamba wanaabudu Mwenyezi Mungu asiokuwa Mwenyezi Mungu, wanaabudu masanamu, kuna wanaabudu jua. Lakini na sisi Waislamu tunafanya ushirikina. Utakuta Muislamu anatoka na kuabudu kaburi. Kaburi ni kiumbe kama wewe, yeye anakuhitajia dua yako. Lengo la kwenda kaburini ni kumtakia dua, Na pia kujua iko siku nitakuwa kama huyu, nifanye hofu, nizidi kumcha Mwenyezi Mungu kama naosha mwenyewe. Kwa hiyo kushikamana na kutukumbuka neema ya Mwenyezi Mungu, hakuna neema. Akasema kushikamana ni neema. Wadhkuru ni'matullahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Kulikuwa na ugomvi mkubwa baina ya makabila Madina, Aus na Khazraj. Akampeleka Mtume sallam, jambo la kwanza kabla ya chochote ni kuwapatanisha, kwamba bila ya kupatanishwa watu wakapendana kwa pamoja, hapawi kitu, hakuna baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Kwamba wenye kushirikiana wawili kwa vizuri ni watatu, wakigombana mmoja akifanya sana, mimi natoka, mnatoa shetani. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi la yaltaqiyan fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khairuhum alladhi yabda salam. Si halali kwa Muislamu kuhasimiana ndugu yake zaidi ya siku tatu, huyu anagombana na huyu na huyu anampa mgongo huyu, sawa. Mbora wao anianza kutoa salamu. Shetani anakuambia kumtolea salamu atajifanyia bora, lakini wewe ndio bora, alivyosema Mtume sallam. Iyyakum wal hasad fa inna al hasada yaakulu hasanat kama taakulu an-naru al-hatab. Mtahadhari sana na choyo, hakika choyo kinakula mema yako, mema ya mtu kama moto unavyozima kuni. Tunafanya amali hapa Jumaa, tunatoa sadaka, tunafanya kheri, lakini choyo kwamba mwenzio katika neema ukaanza kumpiga vita, ima kwa fitna, ikiwa sihiri, basi amali zako zinaharibika, unaingia kaburini huna kitu. Choyo kizuri kiko choyo kizuri. Mwenyezi Mungu akisema falyatanafas almutanafisun, washindane wenye kushindana. Akasema Mtume sallam, watu wawili ndio kuona choyo, hii choyo kizuri, mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mali akaitoa fi sabilillah, wala sija akatunza wafukara, na wengine kampa ilmu kwa wanaitumia. Mashekhe wenye ilmu, tuna misikiti, tuna madrasa, tujitahidi kutoa elimu zetu, wala tusijali kwamba wanyonge na hivi. Wanasemaje? Mtume anasema man taraka shay'an lillah au Allahu khairu minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah atambadilishia khairi kuliko lile. Tuache kukaa tukadili tukaa kwa ajili ya ufukara na mengine. Mwenyezi Mungu ataleta mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wewe jaribu kufanya hivyo, kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atamjalia matunda mema, atampa riziki bila ya kutarajia. Hiyo ndio inapokuwa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu mwenye kusoma Qur'ani akaifundisha. Leo misikiti mtu ana ilmu hasomeshi, utatiwa ujamu wa moto mpaka siku ya Kiyama. Na walimu wanasomesha darasa, wazee au watu wazima, vijana kaa nje mabarazani wanatazama karata. Mtauliza siku ya Kiyama. Ilmu ni wajibu. Tujitahidi ndugu Waislamu kwa hilo. Kisha vile vile tunaamrishwa kwa dawa, kuamrisha mema, kukataza maovu, ni kwamba hii ni wajibu. Itoke kati yenu kundi kazi yake kuamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio waliofaulu. Kila mmoja apenda kupasi. Sote tumepita skuli na madrasa, anapenda result zake ziwe nzuri. Kuna result gani bora kuliko result katika Qur'an ya kuamrisha mema, kukataza maovu? Ni kufuzu kwa dunia na akhira. Na siri kubwa, kama tunataka nchi yetu ya kheri na baraka, tufanye dawa, tulinganie dini yetu, tuamrishane mema, tukataze maovu. Na hii si kazi za mashehe tu, tunafikiria mashehe, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, kila mmoja wetu. Si lazima uchukue msahafu umuonyeshe mmoja aya. Haswali mwambie swali, analewa mwambie usilewe, ikiwa ana uzinifu mwambie acha zina, kwa njia ya hikma na busara. Ndio ilmu. Na kuamrisha mema, jambo la kwanza ni ilmu, huwezi ukavamia tu. Sawa, jambo la kwanza ni ilmu. La qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, sema ni sawa wanaojua wasiojua. Bila shaka nini, walladhina utul ilma daraja, wenye ilmu wana daraja. Kisha hikma, tuwe na hikma katika kulingania. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal hasana, lingania katika dini ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Na tuzame yule bedui aliyokuja kukojoa msikitini, wale masahaba watafanyaje? Kwenda kumpiga na kumua. Mtume akakataza, yeye ndio ana haki zaidi kwa sababu msikiti wake, akawakataza. Kwa nini sasa? Baada ya kuwakataza akawaambia wao, nendeni kakosheni ule mkojo. Wakazidi kukasirika. Kisha jambo lilifanyika pale kwamba nini, yule bwana yeye mwenyewe alijua, ala, kumbe mkojo ni najisi, alikuwa hajui, ni jahili. Akasilimu. Na ingekuwa Mtume sallam aliwachia kumfukuza yule bwana, ingekwenda mbio, mkojo ungeenea msikiti mzima, lakini ulikuwa pale tu. Wakamfukuza pale. Uislamu hauchagui yote, kwa sababu Muislamu sio kwa Muislamu kumrehemu.
Ingekuwa kojoa huko anakwenda mbio, ingepata maradhi, ingekuwa ni jukumu kwa hawa. Lakini akasilimu, akajua nini mkojo kwamba ni najisi, na pale akawa ni mtu mwema kwa sababu ya hikma Mtume sallam, akawa na subira. Kwa hiyo tuna subira katika kulingania kwetu, isiwe tunatoa ukali. Akiingia kijana na penzi ukamwambia toka, mwite pembeni, mwambie. Hii ndio hikma Mtume sallam. Kwa hivyo kuwe na elimu, halafu mtu dawa aanze nyumbani kwake, waanze ashira akrabin. Sawa, watoto wako nyumbani utaulizwa, watoto wako tuona hivi. Sawa, wewe mwenyewe ule tunatuambia nini sisi? Lakini mwambie nishawaambia, hakusikia. Mtume sallam alimwambia kina Abi Lahab, kina Abi Talib, hakusikia na watu wanajua. Lakini tujitahidi kwanza watoto wetu wa nyumbani tunawaambia nini? Lakini sisi wenyewe tunakaa kitako mabarazani cha darasa baina maghrib na isha, hakuna sababu wazee wasisome. Inna alladhi laysa fi jawfi shay'un min al-Qur'an kama bayt al-kharib. Mtu ambaye kama katika moyo wake hakuna chochote katika Qur'an, sasa nyumba inaporomoka. Na ikiwemo kama aya ilivyosema wazee wawili. Tujitahidi sana kwa wazee wawili kuwatii. Ridha Allahi fi ridha walidain, radhi ya Mwenyezi Mungu katika radhi za wazee wawili. Wa sakhatullahi fi sakhati walidain, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu katika ghadhabu za wazee wawili. Lakini tu tunapowatii wazee wawili sio kama tunaabudu, kwa sababu sisi tushazoea. Ukikosa radhi za wazee wawili hupati kazi, utaharibikiwa, utopata kula, utofanikiwa. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anawatii wazee wawili lakini hasali, ina maana wewe wale wazee waabudu. Wa abdullah nini kwa sababu unasema subhanallah, wa qala rabbuka la ta'budu illa hu wa bil walidayni ihsana. Hukumu Mwenyezi Mungu usimwabudu yeye, kisha wazee wawili fanya kama unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala tusifarikiane, tuwe kitu kimoja. Hii ndio sababu ya kila kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu ya kheri na baraka na salama na amani, kila lenye kheri liwepo na kila shari tupushe nalo, ikiwa mambo yetu yote ambayo kwamba yanafanywa yatengenee, ikiwa barabara zetu, bandari zetu, hospitali zetu, mambo yetu, misikiti yetu, hata sehemu yetu yote, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, ikiwa sababu ni ucha Mungu na dawa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.